Ziende wapi?
Amen.
Labda kama una sababu, lakini kama una sababu, kwa kweli mimi nakushauri mkesha usikose. Usikose nini?
Kesha.
Ulikuwa unajua kama una roho ya mauti?
Hapana.
Ulikuwa unajua?
Hapana.
Hey, ulikuwa unajiona wewe uko fiti tu.
Amen.
Lakini kumbe ndani yako kulikuwa kuna nini?
Roho ya mauti.
Sasa ule ujasiri tuliokuwa tumejengewa, hafu na roho ya mauti inakuwa nini? Jibu lake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa. Kwa sababu sio kichwa cha habari. Utajiri wa kwanza ni Mungu. Utajiri wa kwanza ni Mungu. Nilisema leo ni siku ya familia, ni siku ya kuinua kwa habari ya uchumi, si ndio? Utajiri wa kwanza ni Mungu. Utajiri wa pili kwa mwanadamu ni afya. Sasa Ijumaa ukuwepo hujarudisha afya. Utajiri wa tatu ni watu waliokuzunguka. Utajiri wa nne ni mali. Kwa hiyo tukisimama tukaunganisha Ijumaa na leo, kuna kitu cha tofauti ambacho tunakipata kwenye maisha yetu. Yapo mambo ambayo yanafunguka kwenye maisha yetu. Yapo mambo ambayo yatatuokoa, hatutaishi maisha kama haya. Unajua sasa hivi tunaishi kwenye maisha gani? Tunaishi kwenye maisha ya anguko la uchumi. Lakini leo kama familia, kichwa cha habari, tunainuka kutoka kwenye maanguko ya kiuchumi, maanguko ya uchumi. Kila mtu hapa ukimuuliza, kuna wengine wameshindwa nauli. Kila mtu hapa ukimuuliza, mbona Jumapili ukuja au Ijumaa? Nilikuwa sina nauli, nilikuwa sina nini, hivyo. Shetani ameamua kuchukua uchumi akaumilikisha yeye. Nilisema hasa watu wasiotoa mwaka huu utakuwa ni mgumu sana kwao. Wasiokuwa watoaji, yani hawaishi kwenye kanuni ya utoaji wa Mungu. Sifundishi kwa habari ya utoaji, nafundisha kwa habari ya anguko la kiuchumi. Tujiulize, anguko la kiuchumi ni nini? Anguko la kiuchumi ni kama kadude fulani, ni roho kamili. Ni nini? Kila mtu atamke. Ni nini? Ni roho kamili, kama ilivyokuwa roho nyingine. Kwa hiyo lile anguko la uchumi limekaa, linakuhubiria, linakueleza kwamba maisha unayoishi, hebu angalia hata hela chumvi una, hebu angalia hata nauli ya kwenda kanisani yako, alafu nasema umeokoka. Umeokoka nini? Kwa hiyo leo tunataka tushughulike na haka kakitu haka, hii roho hii, kwa nini inatufuatilia hii roho hii? Wewe umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni tofauti na watu wengine, lakini wewe kwako ndio sisi watu wa matangazo. Watu wa matangazo na manunguniko, watu wa kwanza ni sisi tuliokombolewa. Mbingu inatushangaa, dunia inatushangaa, wakati vyote hivi tunavyoviona ni vya kwetu sisi. Tunavyoviona vyote ni vya kwetu sisi. Kumtumikia Mungu sio ujinga. Jumapili tuliunganishwa katika familia, lakini kila mtu alivyoondoka hapa alifurahi sana. Kufika nje, kufika nyumbani, kila akiangalia, hasa nimeunganishwa na familia hii, mbona hapa hamna kitu, mbona hapa hakipo, mbona hapa nini, mbona maisha yamekuwa magumu, mbona ako pale pale. Leo tuliwaambia kwamba njoni leo tujifunze kwa habari ya anguko la kiuchumi. Tunataka Bwana aende akatuinue kwa sababu ametuchagua. Kama ametuchagua kuingia katika ufalme wake, kwa nini asituwezeshe na katika mambo mengine? Najua unajisikia unyonge, naona unajisikia kwamba kama umebaguliwa, naona unajisikia kwamba mimi mbona sina kitu, naona unajisikia kwamba mbona mimi siwezi. Nataka nikwambie leo Bwana anakwenda kukuinua ikiwa utaamini, ikiwa utakubali, anakwenda kukuinua kwa viwango vingine tena, kwa viwango vingine tena.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Utaishi yale maisha uliyoishi baada ya saa moja, kama utaamini, kama utakubali, kama utapokea, unakwenda kuonyesha badiliko leo, badiliko leo, badiliko leo, badiliko leo, badiliko leo.
Amen. Hallelujah. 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 Naamini. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia anguko la uchumi ni roho kamili. Barikiwe na Bwana Yesu. Jumapili uliamini, ukaja, ukaunganishwa katika wana wa kiroho. Kabla hapo kuna vitu ambavyo ulikuwa unavishughulikia, lakini vilikuwa vitimii. Nataka leo usijilaumu. Kujilaumu ni kujilaani. Hebu angalia hata uzima uliokuwa nao, sio utajiri. Si nimesema hapa afya, Mungu, watu. Hebu angalia uko peke yako hapa. Huu ni utajiri. Ni nini? Ni utajiri huu. Usijione kama mpweke. Kwa hiyo kama una watu, wewe ni tajiri. Na watu tunapata wapi? Tunapata kwenye kusanyiko la Bwana. Usijilaumu juu ya mapito unayopitia. Ona faida. Usikae unahesabia tu, jamani, jamani, jana nilala na njaa, juzi nimekutana na vitu hivi na hivi, utajichelewesha. Mtoto wa Mungu una faida kubwa sana. Kwa sababu kwanza ni mwana.
Umeshaunganishwa katika familia nyingine, umeunganishwa katika ukoo mwingine, umeunganishwa katika familia nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe sio wa kawaida, wewe ni wa tofauti sana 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 sana.
Amen. Mimi ni mwana. Amen. Amen.
Kuna siri kubwa sana ya kuinuliwa au ya kuinuka kutoka kwenye anguko la kiuchumi. Wengi sana wanatuzomea, wengi sana wanatusema vibaya, kama mmeokoka, hiyo Mungu wenu yuko wapi? Mbona hatumuoni? Lakini niliwahi kukuambia kwamba anguko la kiuchumi ni faida yetu sisi. Yeye anafanya kwa ajili ya wale, lakini sisi kama wana lazima tubarikiwe. Hivi watoto wa Balesa wanamuita nani baba yao? Kama nani? Wewe utahangaika bosi, bosi, bosi. Wao wanahangaika kusema maneno kama hayo, wanahangaika vitu kama hivyo. Wala hawahangaiki, wanajua ni baba au ni anko au ni nani, basi wanachojua ni hicho. Lakini sisi unaweza ukatumia nguvu nyingi na usimuone na usimpate, na hata ukitaka appointment usimpate. Lakini wao hawana shida. Wewe huna shida na baba yako wa mbinguni, maana tayari ni baba yako.
Amen.
Una nguvu za kutumia za ziada.
Amen.
Hutakiwi utumie nguvu za ziada kwa sababu wewe ni mwanae.
Amen. Amen.
Unatumia nguvu nyingi, si nitamwona wapi Yesu, si nitamwona wapi? Yuko mahali hapa leo, anataka abadilishe maisha yako, anataka ageuze maisha yako, anataka akufinyange, anataka akuumbe, anataka akutengeneze upya, anataka akubadilishe.
Amen. Mimi ni mwana. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Methali 24 mstari wa 10. Leo nimekwambia tumekuja kuliondoa anguko lolote. Ni roho inaelewa, inasikia, ambayo imekaa kwenye maisha yetu kutuangusha na kututoa kwenye uwepo, kututoa kwenye msimamo na kuto kujielewa kwamba sisi ni akina nani. Tumekwenda kuona kama kila maisha yetu tunapoishi kama ni bahati mbaya.
Amen. Amen.
Hata leo umeamka huna amani, huna raha, kwa sababu unaona kama Mungu amekosea, unaona kama ni bahati mbaya.
Amen. Amen.
Kwa nini nimeanguka?
Amen.
Kwa nini nimeamshwa? Kwa nini leo nipo kanisani?
Amen.
Kwa sababu unawaza yale unayowaza wewe, unafikiri yale unayofikiri leo.
Amen.
Nataka nikwambie leo, amka kwenye usingizi, amka kwenye usingizi wa anguko la uchumi, amka kwenye usingizi kwenye anguko la uchumi.
Hallelujah. Hallelujah. Naamka leo, naamka.
Unaweza ukapanga mambo mengi, unaweza ukafikiria mambo mengi, unaweza ukajua mambo mengi, lakini shetani ana kadude kake kadogo tu, anasema mimi nitamkamata kwenye anguko la uchumi.
Naamka leo, naamka. Naamka leo, naamka. Amen. Amen.
Kila anachokihitaji asikione.
Amen.
Jana nimesema kila unachokihitaji kiko ndani yako.
Amen.
Kibali kiko ndani yako, unatembea nacho.
Amen.
Ujasiri unao ndani yako, unatembea nao.
Ndani yangu.
Kwa hiyo anachotaka yeye ufanikiwe.
Amen.
Ufanikiwe. Kwa nini mwana wa Mungu tunaanguka kwenye anguko la uchumi?
Amen.
Nimekwambia kanika roho kamekaa hapa kutuangusha. Nia ya kuokoka ni kutubadilisha. Acha kuzimia, acha huzuni, acha maumivu yaliyokukalia muda wote. Hakuna jipya, kila siku inabadilishwa style ya maisha. Jana nimesema hivi, ukipata mchumba unachekelea, nimepata mchumba, nimepata mchumba. Baada ya siku mbili tatu mmeoana. Baada ya kuoana inakuwa ndoa tena. Nabakia kwa sheria. Nilisema jana sheria. Nabakia nini? Sheria. Basi tumeshaoana, sasa nitafanyeje? Sasa kuliondoa ili siwezi, inabakia sheria. Sasa sisi tunataka tutangue ile sheria iendelee kwa ndoa, kwa sababu ulikwenda kuapa kiapo, na ndoa ni kwa sababu ni mpango wa Mungu, yeye ndio aliyeamua.
Amen. Amen.
Acha kuishi kwa sheria, hebu ishi kwa mpango wa Mungu.
Amen. Amen.
Ishi kwa mpango wa Mungu. Ishi kwa mpango wa Mungu.
Amen. Kwa mpango wa Mungu.
Ishi kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Leo lazima tutoke kwa uweza wa kiungu, si kwa akili za kibinadamu wala si kwa maarifa ya kibinadamu, bali kwa uweza wa kiungu. Leo tunakwenda kutoka, leo tunakwenda kutoka, leo tunakwenda kubadilishwa kwa damu mwana kondoo. Kusudi la kimungu, utagundua kuwa toka awali ni sisi binadamu kuitawala dunia na mazingira yake. Ndio nia ya Mungu, ni sisi binadamu kuitawala dunia na nini? Na mazingira yake. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vimekuja kututawala, vimekuja kututangulia, na sio kutawaliwa na mazingira. Tatizo, watu wengi tunaridhika na maisha tuliyokuwa nayo, kwa sababu kuna kitu labda nilikuwa nahitaji, mara nyingine nimeokolewa, kuna kitu nilikuwa nahitaji, nikikipata basi nasema basi mbona nimeshapata kitu changu, Mungu wa nini tena? Yesu wa nini tena? Mbona nimeshapata? Kama nyumba, ndio hicho ambacho kinakwenda kutuangusha.
Kama nyumba nilikuwa naomba nyumba nimepata. Kama nilikuwa naomba sijui nifanikiwe, nimeshapata. Kama cheo nimeshapata. Sasa Mungu wa nini tena? Afadhali nimweke pembeni.
Amen.
Nataka nikwambie unatengeneza anguko la kiuchumi lisilokuwa la kawaida.
Yes. Amen.
Lisilokuwa la kawaida. Afadhali ungekuwa mpagani.
Amen.
Hapo ndio tunapofeli. Ona mtu anasema, mimi mbona nimeshafanikiwa, welfare nimeshafanikiwa. Kanisani mimi naenda kwa muda wangu bwana. Zamani nilikuwa natetemeka kwa sababu nilikuwa mhitaji, lakini sasa hivi nimepata. Anguko la kiuchumi ndio linatuvizia kwamba tuseme maneno kama hayo. Methali 3:3 anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Yaani inatakiwa kwa habari ya hii familia, huyu uliyemjia ambaye ni Yesu mwenyewe asiondoke ndani yako, kwa sababu yeye hata ukiomba msamaha anakusamehe. Jana tulisema kwamba tusiposamehe na Mungu afanye nini? Atusamehe. Alafu anatuona kwamba kumbe huyu ni adui. Adui wa kwanza wa Mungu ni mlokole asiyesamehe. Ndio adui wa kwanza wa Mungu. Sababu hakuna jipya, hakuna geni. Usitengane na rehema na kweli na utii mbele za Bwana. Hivi vitu ndio vitu ambavyo vinaweza vikatusimamia sisi kwenye maisha yetu. Yeye anajua vema sana, ndio aliyetuumba kuishi maisha matakatifu. Vyote vyatoka kwake, sisi tumefanya kuvipokea. Jumapili tulivuka kwa upendo na uvumilivu. Je, tunaendelea kuwaleta wengine? Kusudi la Mungu kutoka awali ni kumwezesha mwanadamu aweze kumiliki. Mwanzo 1:26 na 28. Ni kumwezesha mwanadamu. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Anasema namuumba mwanadamu aende akatawale mazingira. Mazingira tumepewa kutawala mazingira, lakini mazingira haya haya yanatushinda leo. Mazingira haya haya tunaona mzigo, wakati kumbe umepewa. Huduma uliyokuwa nayo umepewa, ni mazingira hayo hayo.
Amen.
Yatakwenda kutoa hayo hayo, yatakwenda kuinua hayo hayo. Kwa viwango hivyo hivyo, kwa kadi hiyo hiyo.
Amen.
Kuanguka na kuinuka ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. Musa alikuwa ameandika kwa ajili ya maisha yetu kumbukumbu. Yale yale yaliyoandikwa bado yanaendelea mpaka leo. Huwa tunafikiria labda wengine wanasema tungetunga Biblia mpya. Hamna jipya, ni mwendelezo yale ambayo tunayasikia na tunaambiwa. Kutawala mazingira yake ili kusudi tumwabudu vizuri. Tusipokuwa tukiwa kwenye anguko la kiuchumi, hata ukisema jamani tuombe, mtu analia. Tucheke, mtu anasinzia. Tupige makofi, mtu ananyamaza kimya. Yaani makofi sio kitu cha kuambiwa, kwa sababu mikono aliyokupa hajakupa kwa sababu ya kitu chochote, bali amekupa kwa ajili ya kumtukuza yeye na kumuinua yeye, kwamba hakuna Mungu kama wewe. Anguko la kiuchumi linakuja kwenye mambo mengi. Shetani anakamata hapa, anakamata hapa, ili mradi usikie maumivu, usijione kama we ni mtu, usijione we ni kweli kama una maumivu, hasa utamtukuzeje? Anguko la kiuchumi na lenyewe linaanguka. Lakini tunapomuinua yeye, tunapomtukuza yeye, hata ukisema namshukuru Bwana Yesu, anguko la kiuchumi mara nyingine linakuja kwa sababu hatumshuhudii.
Amen.
Aliye na mwana, aliye na mwana.
Amen. Hakosi ushuhuda. Hakosi ushuhuda.
Sasa kama ushuhudii, iweje yeye tena aendelee kukuinua? Nani mwenye shida kati ya mimi na wewe na yeye? Nani mwenye shida? Sasa kwa nini usimuinue? Yeye anachotaka ainuliwe. Angalia hapa anasema kuna baraka. Akasema nitawabariki hawa watu, akawabariki. Kama sio sifa za Bwana, kwa nini hawabariki? Ushuhuda ule. Sasa huwa hatutoi ushuhuda. Sasa atatubarikije wakati hatutoi ushuhuda? Hatusemi kweli, hatutaki kumdhihirisha, hatutaki kumthibitisha kwamba kweli wewe unaweza, unatenda mambo makubwa. Mimi leo nataka nikuaibishe, nimwaibishe shetani, nimwambie kwamba wewe ulishanibariki. Huyu anasema mimi ni mlaniwa, lakini unapokuwa utoe ushuhuda, ina maana kwamba wewe unasema kwamba wewe ni mlaniwa, huna msaada, huna kukusaidia, huoni wala huelewi.
Amen. Amen. Amen.
Lakini unapomshuhudia unaonyesha kwamba mimi ni mbarikiwa, kwamba zile baraka alizokuwa anasema kwa kina Adamu na Hawa ndio za kwangu mimi. Haleluya.